Misri pale tu mpaka mimi nianze kutembea, yani wewe si unaende mwenyewe. Akasema nimesikia kilio cha watu wangu kwa ajili ya wasimamizi wao. Unanisikia ndugu yangu? Na kila tendo linalotakiwa ifanyike duniani lazima wewe uruhusu. Usiporuhusu hali itabaki vile vile miaka yote. Usidanganywe na mtu kusema Bwana atatenda. Wewe ndio unatenda. Usije ukajidanganya kusema kwamba namsubiri Bwana. Nikupe story hii ya Musa kidogo, ikupe namna ya kwenda. Anamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu kwa ajili ya wasimamizi wao, na kutuma uende Misri. Kwa nini? Mungu hawezi kutenda kazi mwenyewe. Musa anakwenda mpaka Misri. Kufika huko Misri, sasa Mungu anakuwa anaongea na Musa. Hakuna tendo hata moja ambalo Mungu alifanya bila Musa kumpa ruhusa. Yaani mpaka Mungu anakuja kwa Musa, niwaangamize. Niwaangamize. Musa anasema subiri, mimi ndio natawala. Umenipa mimi, wewe kwanza ni roho, hutaki kuteketeza watu bila kuniuliza. Unaona hayo? Hebu sema nina nguvu. Hebu sema nina mamlaka ya hapa duniani. Mungu hana mamlaka ila na nguvu. Tufanye kazi pamoja naye. Pigie Bwana makofi kwa sababu hiyo. Yeye amejifungia mwenyewe. Hana mamlaka ya kutenda kazi ila na nguvu. Namwambia Bwana, mimi nina leseni ya kutenda kazi. Wewe huna leseni ya kutenda kazi. Unaona, mimi nina leseni ya kutenda kazi ila nguvu sina. Wewe huna leseni ya kutenda kazi ila nguvu nazo. Sasa tuwe wabia. Njoo utumie leseni yangu na mimi nitumie nguvu zako, tuiokoe Tanzania, tuchague marais wa kutawala Tanzania. Piga kelele, amen. Sasa twende kidogo, hiki ndicho kinibadili maisha yangu. Nikusogeze kidogo. Ndio maana mimi siku zote nikikwambia kitu ndio kwa heri mwalimu. Huwa nawaambia watu, nikikwambia hiki acha, ukiendelea ndio imeisha. Utarudi tu baadaye, kwa sababu alikwambia Mungu. Usije ukadanganywa na mtu eti kwamba kuna siku moja Mungu atatokea, nimekuja mwanangu Eliza za hamna. Eliza, muda wa kuolewa umefika. Umefika Eliza. Haitatokea. Ukisikia hivyo fyatua, ama ni mtu amepanda juu ya dari anakutisha. Kwa sababu mtu asiye na mwili ni haramu. Asiye na mwili kutenda kazi duniani ni haramu. Wenye mwili sisi ndio tuna uhalali sisi. Twende kidogo alafu nimalizie. Na kufundisha hiyo utakapoomba sasa ujue unaweza kupanga mambo. Yaani utakavyopanga wewe atakuwa. Hata nyumbani kwako huhitaji kumpigia simu mchungaji Max, Pastor Max, unaweza kupanga vitu, wewe ndio mtawala. Kwa jina la Yesu Kristo napanga na amuru hiki kiwe hivi, hiki kiwe pale, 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 na amuru kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa majeshi, Jehova Rafa, Jehova anakuambia nasikiliza, unasemaje? Jehova Mikadeshi, anasema ehe, Mikadeshi ndiyo jina langu. Jehova Elione, nakusikiliza. Shuka Baba, asema sishuki kwa sababu nchi nimewapa wanadamu. Wewe uko pale, mimi siwezi kushuka. Lazima tujadiliane, kuwe na mkataba wa ubia, ubia wa wawili, mimi na yeye tuna ubia wa pamoja. Hata leo wakati nakuja hapa nikamwambia Bwana, ile siri ulionipa miaka mingi nataka kwenda kuwapa na wale mabwana, ili na wao wawe wabia pamoja na wewe. Atakayekuwa mwaminifu afaidike, asiyekuwa mwaminifu shauri yake. Lakini sasa siri imeporomoka, ni saa ya ubia na Bwana. Bwana akemee kupitia kinywa chako, Bwana aponye kupitia kinywa chako, Bwana afufue kupitia kinywa chako, Bwana aweke rais kupitia kinywa chako, Bwana aweke wabunge kupitia kinywa chake. Wewe ndiwe unatawala.
Sasa Musa wakaenda na Mungu. Yaani siku zote mpaka Musa aruhusu, mpaka Musa aruhusu ndiyo Mungu afanye. Mungu akiingilia tu hivi, ni kama mimi kwenye ibada hapa, ghafla Mungu ameingilia na nguvu zake, amewadondosha wote. Nitamwambia haramu. Mpaka mimi nikisema, nikitoa neno langu lile linakuwa mwali wa moto. Unaelewa? Mwali wa moto. Ndiyo maana cha thamani ni mwili wako. Ukiupoteza mwili tu, ukiupoteza mwili tu, yaani mwili ukitoka pyu, unakuwa haramu, umeshaondoka tayari, ama mbinguni ama kuzimu kama hujaokoka. Ndiyo maana kuna matendo mengine shetani anakuvuvia kuyafanya ili upoteze mwili. Uzinzi anakuvuvia ufanye upate ukimwi, upoteze mwili. Ukipoteza mwili unakosa legitimacy, unakuwa tu tayari unaondoka immediately. Wakaenda na Mungu Musa mpaka Misri. Wakati wa kurudi anamwambia Mungu, lakini Mungu itakuwaje? Mungu anamwambia, Bwana, kama tulivyoongea utakuwa unaangalia wingu, unifuate kwenye wingu. Musa anakuwa anaangalia wingu, yuko na wao. Kuna ubia kati ya Mungu na Musa. Mungu akipoteza maboya, Musa anasema siendi, mimi ndio natawala. Sasa wakafika kwenye bahari ya Shamu. Soma Biblia utashangaa. Yaani wewe utakachosema ndio kitakuwa. Kabla Mungu hajafanya chochote, Musa akamwambia watu, akamwambia simameni mkauone wokovu wa Bwana. Akasema Wamisri wale hamtaona tena milele. Musa anasema kwanza hajajua ni chochote pale. Alafu baadaye Musa akaenda kwenye kichaka kumwambia Bwana, umesikia nilichowaambia? Kwa sababu mimi mamlaka ya kutenda ninayo, nguvu za kugawa bahari ya Shamu sina. Umesikia nilivyosema? Nimetumia mamlaka yangu, lakini nguvu nategemea zako. Umesikia? Mungu akasema go ahead, endelea, ubia umeshakubalika. Alafu sasa Mungu anamwambia sasa, nitagawaje sasa? Mungu akamwambia inua fimbo. Musa hata hajui kitatokea nini, akainua fimbo. Alafu anambia piga maji hapo, piga. Watu wanajua ni Musa. Bahari ikagawanyika. Anainua fimbo hivi, Mungu anajaza nguvu kwenye fimbo. Akipiga hivi wanaona Musa amepiga, kumbe Mungu amepiga. Wewe ukipiga, Mungu amepiga. Wewe ukifyeka, Mungu amefyeka. Wewe ukiteketeza, Mungu ameteketeza. Wewe uking'oa, Mungu ameng'oa. Wewe ukitawala, Mungu ametawala. Sasa maji si yakagawanyika, lakini kazi hiyo ni ya Mungu na Musa pamoja. Yalipogawanyika, wana wa Israeli wakaingia mle ndani. Huku kuna ukuta wa maji na huku kuna ukuta wa maji. Wakavuka. Walipovuka, Farao naye alipoona, na yeye kiti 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 anaingia ndani. Sasa Musa akaanza kushangaa, mbona na Farao anaingia? Mbona anakuja? Anamwambia Mungu, bila shaka, Mungu mbona hurudishi maji? Mungu anasema siwezi kurudisha bila ya kibali chako. Niruhusu tena. Mungu anasema nakuruhusu tena, piga maji. Musa anamruhusu tena Mungu. Musa akanyanyua tena, alipopiga maji pa! Kwa ruhusa ya Musa maji yakarudi. Jamaa wanaelea, wanashangaa shangaa. Wanatakiwa waelee kwa sababu wewe umewaambia waelee. Wanatakiwa waelee kwa sababu wewe umesema waelee. Na waona adui zako wanaelea kwa neno la kinywa chako. Waliofanya vita juu yako wanaelea kwa neno la kinywa chako. Unaona? Sasa Musa anaona mbona maji hayarudi? Mungu anasema mimi siwezi kuyarudisha mpaka uniambie. Anasema basi nimeruhusu. Kwenye human history Mungu hawezi kuingilia utendaji kazi bila mtu, mpaka yeye anatenda kazi kupitia mtu. Ndiyo maana nikaelewa haya maneno ya John Wesley sasa, bila Mungu mwanadamu hawezi, na bila mwanadamu Mungu hataweza. Mungu akamwambia Joshua, hebu ona. Mungu anamwambia Musa, Bwana watu wanataka maji. Watu wanataka maji bwana. Watu wakaanza maji, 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 maji. Maji jamani, maji, maji jamani. Mungu akamwambia Musa, wanataka maji bwana. Mungu akamwambia Musa, Kausemeshe ule mwamba uambie toa maji. Ningekuwa mtu niambia si usemeshe wewe. Akiusemesha Mungu ni haramu, kwa sababu hana mwili, hatendi kazi. Ni wenye mwili na roho wanaotenda kazi. Ukitaka mtu asitende kazi, muondolee roho, anakuwa haramu. Mashetani wote walio hapa hawana mili, ni haramu. Ndio maana hawezi kufanya chochote. Ndio maana unaona mashetani wanamchukua mtu msukule, wanakuja wanamtoa mtu ndani mwenye mwili, wanaondoka naye, alafu wanaingia wao ili wapate uhalali. Ndio maana ya dunia iko hivyo sasa. Kwa sababu mwenye mwili na roho ndiye anatakiwa kutawala. Wanamtoa mwenye mwili, wanaingia wao. Roho shetani, mwili mtu, mavumbi na udongo. Alafu unashangaa mtu anakuambia people, kumbe sio mtu. Au amesema kidumu Chama cha Mapinduzi, kumbe sio mtu. Amesema people, wengine power. Aliyesema people hujui kama ni mtu, au aliyesema kidumu Chama cha Mapinduzi, au aliyesema sijui ni hujui. Lakini Musa akaambiwa wape watu maji. Mungu anamwambia. Musa anasema sasa itakuwaje? Mungu anamwambia mimi ni roho, unavyoniona ni roho. Siwezi kuingia kwenye community yenu nikatembea tembea pale mpaka wewe nifanye kupitia wewe. Sasa sawa. Mungu akamwambia basi nenda kwenye jiwe. Akaenda kwenye jiwe. Musa hata hajui nini kitatokea. Ameambiwa aliambie jiwe leta maji. Musa hata haamini, kwa kuliambia tu. Akafika pale anajiuliza, ikabidi alipige leta maji, kwa sababu haamini kwamba mimi ni mtu wa kawaida tu. Kwa kuambia tu, unapoambia mwamba ni Mungu anauambia mwamba. Na leo nauambia mwamba wa maisha yako uyeyuke uwe maji kwa jina la Yesu. Nauambia mwamba wa Tanzania, ewe mwamba wa Tanzania uwe maji kwa jina la Yesu. Ewe mwamba wa Tanzania yeyuka na uwe maji kwa jina la Yesu. Kwa maana Mungu atendaye kazi ndani yetu. Ndiyo maana watu hawajui ya shetani kuwa amevaa roho. Shetani amechukua roho akavaa mwili wa nyoka. Mungu akasema, Nabii Isaya akatabiri akasema, Bwana, siku zijazo bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, jina lake ataitwa Ima. Hili neno Ima, Israeli wanafyekwa mpaka Musa akachoka mikono. Mikono yake ikachoka, yani hebu waza, umeinua tangu asubuhi, mikono hainyanyuki. Ikabidi wamwekee mawe huku na huku. Hebu jaribu kujiuliza, kwani Mungu ameshindwa kufanya yeye mwenyewe mpaka wawekee mawe mtu? Kwani mpaka hivi unaweza kuuliza kuna nini kinachoendelea hapa? Ni Mungu kweli huyu mpaka tumwekee mawe? Wakamwekea mawe mpaka moyo akachoka, ikabidi wapatikane mwanaume mmoja na huko na mwingine huku, wamemshikilia. Hebu waza, wamekushikilia kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 9 jioni. Nini? Ili ushindi upatikane, lazima Musa na Mungu wafanye kazi pamoja. Mungu hawezi kupata ushindi peke yake. Bila Mungu mwanadamu hawezi, na bila mwanadamu Mungu hataweza. Kwa nini? Mungu akitenda wewe unatenda. Amen, amen. Mungu hawezi kutenda bila mwanadamu. Hata wakati wa Nuhu, hebu jaribu kwanza, Mungu anamwambia Nuhu, tengeneza safina. Si utengeneze mwenyewe? Tengeneza safina. Mtu anaanza kutengeneza safina. Jaribu kuwaza kazi aliyopewa mtu na familia yake ya watu 7, si 7 au 8, kutengeneza kitu ambacho tembo wawili wataingia ndani, nyati wawili wataingia ndani, faru wawili wataingia ndani, nyati wawili wataingia ndani, punda milia wataingia ndani, ngamia wataingia ndani, twiga wataingia ndani. Urefu wake ni mita 300. 300, yani viwanja vya mpira 3.5 urefu. Alafu kinatengenezwa na familia ya mtu mmoja, eti tu aokoe watu. Wewe uliyeniambia usitengeneze mwenyewe? Anasema hawezi kutengeneza mwenyewe kwa sababu yeye ni roho.
Anahitaji tu yeye aingie kwenye akili yako akupe maarifa. Uwe kama unapanga wewe, kumbe anapanga yeye. Uwe kana kwamba unachonga wewe, kumbe anachonga yeye. Uwe kana kwamba unakemea wewe, nyie acheni, kumbe anakemea yeye. Wewe kana kwamba wanakuona wewe, huyu mbona yuko hivi, kumbe anafanya yeye. Na ndivyo Mungu alivyo duniani. Ukimjua hivyo utatembea bila wasiwasi, kifua mbele. Unapokuwa unatembea unasema Mungu anatembea Buguruni, Mungu anatembea Kawe, Mungu anatembea Mwananyamala. Yaani unapotembea wewe Mungu atatembea. Ndiyo maana Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana wa majeshi. Katikati yenu Mungu atatembea, nami nitakuwa kwenu, mtoto wa kike na wa kiume. Ina maana unapotembea wewe katikati yao, Mungu anatembea katikati yao. Nataka uliambie jambo bunge la Tanzania. Ukiliambia jambo, maana yake Mungu ameliambia. Umwambie jambo rais wa Tanzania, ukimwambia maana yake Mungu amemwambia. Waambie jambo wagombea 42, mchambue mmoja mmoja, mwambie jambo. Yule unayemwona amekaa kushoto kushoto, mnyofoe, unamweka ndani ya kapu. Utakapomnyofoa wewe, amenyofoka. Yule aliyewahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, mchomoe. Utakapomchomoa wewe, amechomoka. Ila usimuue tu, mwache aokoke baadaye. Mchomoe tu, mtupe pembeni, mbwage pembeni, mbwage pembeni, ajifunze arudi kanisani. Sasa ni saa ya hukumu. Kanisa ndio litakalo hukumu watu sasa, litawasemea yale yanayotakiwa kuwa. Hebu wewe uchangamke sasa, hebu simama sasa. Tunataka kwenda kama watawala sasa, tutamke, tutengeneze. Ukiona nchi imeharibika, kanisa limeharibika. That is the fact. Ukiona kanisa limeharibika, hii ndiyo siri ya kwangu mimi. Yesu anasema hivi, hebu angalia Yesu. Yesu anasema hivi, mwili huu wa nje ni Yesu, mwanadamu. Yesu anasema mimi, anamwambia kwa mamlaka gani unatenda haya? Anasema Baba yangu anatenda kazi siku zote. Yaani yule wa ndani yangu anatenda kazi siku zote na mimi natenda kazi siku zote. Unaona, Baba anatenda na mimi natenda. Baba anasema na mimi nasema. Baba anaonya na mimi naonya. Bwana anakemea. Ndio maana mtu anayeshindana wewe atashindana na Bwana, na wao washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Sasa nimekujengea leo msingi ili tupige kwa dakika chache, alafu ujue sasa wewe ni human. Wewe ni humorous man. Wewe ni roho, alafu una mavumbi na udongo. Wewe huna roho, lakini wewe ni roho. Wewe huna, unajua nina roho. Wewe ni roho, sio kwamba una roho. Wewe ni roho, lakini una mavumbi. Na Mungu alisema wenye roho na mavumbi ndio wanaotenda kazi. Na hii ndio kingdom economics. Sasa wanadamu, Mungu alikuwa anataka kwenda kuteketeza Sodoma na Gomora. Mungu, lakini hawezi kufanya bila ruhusa ya wanadamu, maana ndio anatawala. Ikabidi apite kwa Abrahamu. Abrahamu, bwana, wewe ndio mtawala wa eneo hili, nataka kuchoma moto mji. Abrahamu akamwambia tuongee. Je, ukikuta 50 wenye haki kule nitaacha. Ukikuta 40 nitaacha. Ukikuta 30 nitaacha. Sasa kama wewe ulikwenda kuchoma mpaka ujadiliane na mtu ndio ukachome? Si ulikuwa unajua kama 40 wapo au hawapo? Ni kwa sababu mtu anatawala. Yaani mbele za Mungu, Mungu anapokuponya hakuponyi kwa ajili yako. Anakuponya kwa ajili yake, kwa sababu anakuhitaji kwa ajili ya kazi yake. Kule utakakokuwa wewe, yeye ndio mahala ambapo wewe haupo, yeye hayuko. Inabidi akuponye, si kwa sababu ya maumivu, kwa sababu anahitaji mfanye kazi pamoja. Hebu mpigie Bwana makofi, haleluya. Hiyo ikupe ujasiri wa kuomba. Mambo ya kuambia Bwana, niponye, unaona ninavyoumia, unaona ninavyoumia. Sikuponyi kwa sababu unaumia sana. Na ndio maana unamwambia Bwana, unaniona Bwana anavyotenda kazi yako, ili kazi yako itendeke kwenye ukoo wangu, ili Mungu awepo, niko mimi peke yangu. Utaingiaje kwenye ukoo wangu kama usiponiponya? Niponye Bwana ili ukoo uone, niponye ili Tanzania ione, niponye. Mimi ndiyo balozi wako. Nikisema umesema, nikiamua.
Umeamua. Ndiyo maana ya maneno hayo. Sasa mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi nitavunjavunja mwanamke na mwanaume. Kwa mimi nitavunjavunja gari la vita na waliochukuliwa ndani yake. Kwa mimi nitavunjavunja mzee na mtoto. Yaani ni kwa mimi. Ndiyo maana wewe ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Ni wewe unayetenda, ni wewe unayefanya kazi, ni wewe unayevunja. Nimekuita ili uvunje, ung'oe, ubomoe, kupanda pamoja na kujenga. Unayejenga ni wewe. Unaweza kuamua kumjenga mtu. Ukimjenga mtu amejengeka. Mimi nikimjenga mtu amejengeka. Nikimjenga mtu amejengeka. Mtabomoa mpaka mtachoka. Unakumbuka Elia? Elia alisema hivi, mvua haitanyesha mpaka kwa neno langu. Akaondoka. Asema mvua, asema nchi yote nzima, asema mvua haitanyesha mpaka mimi niseme. Alafu akaondoka. Alafu akaenda kujificha mahali, wakamtafuta miaka 3.5 ili wafanye wanavyoweza, waseme maneno yao, haiwezekani. Hata Mungu baadaye akaanza kuwahurumia watu. Mungu akaanza kuwahurumia watu. Sasa itakuwaje? Mbona watu wameanza kula vichwa vya punda? Itakuwaje? Elia alishapotea. Mungu hawezi kuingia ndani ya mtu mwingine, maana anatenda kazi pamoja na Elia peke yake. Nasema hivi, Mungu anataka atende kazi pamoja na wewe. Mungu anataka anyoshe Tanzania pamoja na wewe. Anakusubiri wewe. Umemsubiri wewe miaka mingi. Yeye anakusubiri wewe, anataka atende kazi na wewe. He is waiting for you. Hebu sema, ananisubiri mimi. Hii ndiyo siri yangu yote. Nimekupa yote, ushinde wewe mwenyewe tu. Kama unataka kuhakikisha, fyeka mtu yote aliyekuudhi, alafu uone atakapoondoka kama mbuyu, utasikia tu tintiri asubuhi. Mimi hata huwa nawaambia watu, nikikutana na mtu nawaambia na kuapisha usiniangalie, haniangalii. Hata simwambii kwa kinywa yani. Nikiwa nakwenda kukutana na mtu nasema moyoni mwangu, nasema katika jina la Yesu nakuapisha usiniangalie. Unaona jitu inainama inama tu. Anainama inama tu. Anasema mbona mheshimiwa alikuwa anainama inama? Wewe hujui nilishamwapisha. Mimi ndio mtawala bwana. Mimi ndio nishasema bwana. Hebu sema mimi, yani wewe ni mtawala halali. Nina mwili ambao ni udongo na ni mavumbi na nina roho. Na Mungu alisema mbingu ni mbingu zake, lakini nchi amenipa mimi. Anatenda kazi na mimi, anatawala na mimi, anamiliki na mimi, anatiisha na mimi. Hebu sema kwa jina la Yesu, hapo ofisini aliyenitesa ninamng'oa ofisini, nampeleka uhamisho Tandaimba kwa jina la Yesu. Unaweza kuwang'oa wewe. Hebu anza kung'oa sasa. Hebu anza kuwashughulikia sasa. Wewe ni mtenda kazi pamoja na Bwana. Anza kuwang'oa, anza kutenda kazi. Baba yangu anatenda kazi siku zote na mimi natenda kazi siku zote. Baba yangu anafanya kazi siku zote. Hebu tenda kazi sasa. Shanda kapapapa, irata kapapa, inda kashaka papa. Usianze kulalamika tena. Shughulika. Yara tata papa papa, birata shapa.
Oshakapaya mapakapasekapa rianda kabaseke kepaya pakaposeketa yakakakapakoseke paya mambakapa rababababababa shikakapapapa yando ukobosheke kapaya makora mashiketa yakakapakaseke peke pakapa raboko shiketa lamaka ya maka ikakakakapasekintabasha yanda koboseke kapakapapaka yakapakokoboseke pakapapa yanda bakapaka baba bakashatanda raboko seke paya mabaka papa yakapaka papa katapa yondo robobo shike paya mako rabo bobo shaka paya mama kapa ramoko seke ntaba ya boko sakampa ikakabole bosheke pakapa na upanga ulimwengu uende kama Bwana alivyotaka yakapako seke paka papa na vilazimisha vitu vyote ambavyo Bwana hajataka vitii hai na kuanzia kwa jina la Yesu mwana Mungu hai, vitu vyote ambavyo vinahusiana na shetani, wajumbe wote Ambao shetani anawatumia kwa ajili ya kufanya ulimwengu huu. Nasimama leo kinyume, ninawafyeka wajumbe wote wa kuzimu. Ninyi mliogawa miili yenu, mmegawa miili yenu ili kuharibu ulimwengu, mmegawa miili yenu ili kuharibu ulimwengu, mmekubali kuvaliwa na shetani ili muwe wanasiasa, mmekubali kuvaliwa na shetani ili muwe waharibifu. Leo nawafyeka kwa jina la Yesu, nawafyeka kwa jina la Yesu. Enyi mnatumia miili hiyo mliovaa kwa sura ya wanasiasa au wanauchumi, lakini ndani kuna shetani, ili mqualify kufanya kazi ndani ya ulimwengu huu. Leo nawarudisha kwenu kwa jina la Yesu, nawateketeza kwa jina la Yesu, ninawapanga wote, acheni nafasi zote zile. Enyi wote wenye uhusiano na shetani, ninaung'oa kwenye nafasi zote. Wewe ni mkurugenzi, lakini ndani kuna shetani na umekuwa kutumika. Ninakung'oa kwa jina la Yesu. Nampanda mtu ambaye ndani yake kuna Mungu, ambaye Mungu amtumie kwa jina la Yesu. Ninakung'oa leo kwa jina la Yesu. Nang'oa kila mmoja mmoja yule ambaye aliyekubali kutumia shetani kwa mwili huo, ili kwamba ufanye kazi ya kibinadamu, ili kwamba ubadilishe ulimwengu, ili kwamba uharibu watu wetu, ili kwamba uharibu nchi. Wewe ni wa kuzimu. Ninakung'oa kwa jina la Yesu, nakung'oa kwa jina la Yesu, nakung'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa uwezo wako wote wa kutenda kazi. Nimekutambua leo, kumbe ni wewe mzee Ibilisi, kumbe ni wewe mzee Kibogoyo, kumbe ni wewe. Na kulaisha leo, na kuvua nguo zako, navua uweza wako ndani ya mwili wa mtu. Ninakuvua leo kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni ukanyaga kwa jina la Yesu. Haraboshaka ya mama lianda bakoboseke pa ya mama iyakapakokokoseke papa raboboshaka pa ya mama mama. Ulianza mapema tangu Adamu, ukamgeuza kupitia nyoka, ukamfanya kwa mtawaliwa, ukamfanya kwa mmilikiwa, ukamfanya kwa mtiishwa. Lakini Yesu alikuja akavaa naye mwili wa kibinadamu ili anirudishie ule utawala kwanza. Na mimi naamuru kwa jina la Yesu, wewe ni enyi utawala wa giza, mmekuja mkijua kwamba kuna uchaguzi, mmekuja mkijua kwamba kuna demokrasia, mmekuja mkijua kwamba kuna nafasi tena ya kubadilisha Tanzania. Nasema leo kwa jina la Yesu, ninasimama leo kwa mjumbe Bwana, kwa maana nchi Bwana ametupa, kwa maana nchi Bwana ametupa. Hamjapewa ninyi, tumepewa sisi wenye mwili. Haujapewa Lucifer, tumepewa sisi. Na kuagiza leo Lucifer, hutatumia utaratibu wa kibinadamu ili nchi ibaki. Umetoka kwa mganga wa kienyeji na nguvu zako za kuzimu, na nguvu zako za kuzimu, na mvuto wako wa kuzimu, ninakung'oa kwa jina la Yesu, nakung'oa kwa jina la Yesu, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Hutafanikiwa safari hii. Ninapangua uweza wako wote na kunyofolea mamlaka, na kunyofolea utawala, na kunyofolea.